Ya Lego, waheshimiwa masista na mapadri wote ambao wamehudhuria katika ibada takatifu ya misa, na kwa namna pekee mheshimiwa sana wakili askofu jimbo la Bagamoyo ambaye yuko pamoja na sisi hapa siku ya leo, mama mzazi na Wakristo wote wa parokia ya Lego na wageni wetu wote, tumsifu Yesu Kristo. Nina imani kwamba watu wengi wanajiuliza kwa nini Padre Bernard yuko hapa siku ya leo, sio kawaida yake. Mnanionaga mwezi wa 12. Ni kwa sababu zifuatazo. Barnabas alipozaliwa, nasema hivi ili mtakapoingia kwenye mahubiri mjue ni nani anamhubiri na anamhubiria nani na ni kwa nini anasema haya anayosema. Alipozaliwa nilikuwa shemasi, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4. Sasa baba yake akanifuata akaniambia, nimepata mtoto wa kiume na naomba umpe jina. Haikunichukua dakika moja wala sekunde 20. Nilimwambia mwite Barnabas, na sababu ni kwamba mimi nampenda Mtakatifu Paulo sana, hata na maoni nani barua zake nazipenda sana. Basi nikamwambia la pili utaenda kumpa peke yako, na akanifuata mara ya pili akaniambia, naomba umsimamie huyu mtoto. Mimi nilimkatalia kabisa. Wengi hata mamake nafikiri hajui. Nikamwambia siwezi kumsimamia mtoto kwa sababu naenda kuwa padri na majukumu ya baba ubatizo ni mengi sana kuliko baba mzazi. Patrick Marunda ndiye alikuwa anaangalia kigango cha Lego. Yosefu alinizunguka hata kuongea na yeye. Nikiwa kule kanisani naandaa misa kama shemasi, padri akaniita akaniambia njoo. Unamfahamu huyu? Nikamwambia ni ndugu yangu na huyu ni mtoto wake. Amekuomba msimamie? Nikamwambia ndio, lakini tunajua padri mimi siwezi nikamsimamia, naenda kwa padri. Akaniambia msimamie huyu mtoto na umlee na ufuate, amfuate aje hapo ndiye kama wewe. Sikuwa na mahali pote pa kukatalia. Ameendelea na safari yake, na bahati nzuri, kukata kwa kifupi, kuna ambaye alikuwa amekuja sasa nyuma yangu, mpelekwa kwenye utume, ameenda kusoma shule ya msingi Lego, akaenda kule shule gani tena, Mrereni, akapiga ile baridi. Kwa hiyo watoto wale wa kiume na nini, mnapangiwa Mirereni, msikatae, piga baridi. Akatokea malaika mwingine akamwambia toka huko, na ametembea naye mpaka siku hii ya upadri. Ni Padri Gaspar, simama, wengi wamfahamu. Na katika mahubiri yangu na mahali ambapo amefanya kazi si ya kibaba tu, ya kimungu, mpaka ndugu yetu Padri Barnabas anajiuliza hilo swali mpaka leo, na nitalijibu kwenye homilia yangu. Nisingekuwa mtu wa kuhubiri leo. Kuna msemo mmoja wa Kichaga unaosema molabite kingo orseka keke uya, usitupe chura ukiwa unacheka narudi. Nikiwa kule Marekani alinipigia simu akaniomba, naomba ubiri misa. Nikamwambia mimi ni babako ubatizo, tafuta mtu mwingine huko shirikani kwenu. Akaniambia asante baba, ni mtiifu kweli. Hakunirudia tena, akaenda kutafuta mwingine. Ile mwingine ndiye alinitafuta mimi. Nimemaliza sala zangu za asubuhi breviary saa 1, Huku kwenu ni saa 8 ya mchana. Akanipigia simu. Akaniambia lo, ananitaka Trishia, lo Trishia, nikamwambia Kitamoi, unasemaje? Akaniambia najua naenda kusali misa. Nikamwambia ndio, sema haraka haraka. Wewe utaenda kuhubiri misa ya Barnabas, mimi sitaweza kwenda kuhubiri misa ya Barnabas, nimepata changamoto ya kiafya. Nikasema, nikamwambia hapana, tafuta. Nikasema wewe ndio unastahili. Kwa hiyo Father Nicetas ndiye alikuwa mhubiri, akarudi kwangu. Tunapoadhimisha hii ibada takatifu ya misa ya kumwombea ufanisi utume mwema Barnabas Riziki, kuna mwingine ambaye ni mtoto hapa Lego na nafikiri wengi labda wamfahamu, na nitamuomba Father Sia atafsiri hili neno la babu yetu Mzee Josephat Msongore. Aliniambia hivi, Father Sia utalitafsiri kwamba rikola mdumirwale kurale leto utamtuvo nojeona kila kikeremese Siria.
Kazi kweli kweli. Asema hivi, jiko la Mwenyezi Mungu likiwa linapika, utajua utaona chakula mezani. La alitoi moshi, wala toa moto, alitoi moshi.
Kuna sister ambaye anaitwa Cecilia, kama yupo hapa naomba simama. Yeye ni mzaliwa wa hapa Lego, lakini wengi wamfahamu. Baba yake anaitwa Mwalimu Yuda, nafikiri Pauli Kyara, ambaye yuko hapa, nitamwita yule ni mjukuu wake. Kwa hiyo tunapoadhimisha hii ibada pia tunamwombea yeye waweze kufanya utume wake vizuri. Napenda tuanze kutafakari masomo ya adhimisho hili la Ekaristi Takatifu kwa kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa ya wito wa Padre Barnabas Riziki na Sister Cecilia ndani ya kanisa. Tunapomshukuru Mungu, tuunganike na Mama Bikira Maria kwa maneno aliyosema, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Pia Padre Barnabas ameunganika na mzaburi kwa kusema, maana wewe umekuwa msaada wangu na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Mungu ni mwema
Kila wakati.
Kumbe basi kwa wakati huu timilifu ameamua Mungu mwenyewe kutufunulia mpango aliokuwa nao ndani ya maisha ya Padre Barnabas, ambayo ameufunua na ukawa furaha kwetu. Hakuna kitu ambacho Padre Barnabas angekifanya kuonesha na kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wake zaidi ya tendo hili la kutuleta hapa kwa ibada takatifu ya misa, sadaka safi takatifu kwa Mwenyezi Mungu. Sala zetu na maombi yetu yawe pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika utumishi wao. Misa aliyochagua na masomo yake na hasa somo la Injili inatupa tafakari ya wito wa mtu katika kumtumikia na kutimiza mapenzi ya Mungu. Napenda nimpongeze Padre Barnabas kwa kuchagua kusali misa ya Bikira Maria mpalizwa mbinguni, sababu aligundua kwamba njia rahisi ya ukweli na uhakika ya kwenda mbinguni ni Mama Bikira Maria. Ili aweze kutekeleza wajibu wake wa kipadre, Bikira Maria awe mwombezi wake. Katika somo la kwanza, neno la Mungu kutoka katika somo hili lina lugha ya picha pia yenye maneno ya kuogopesha na ya hofu. Yohane anasema, niliona katika hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunuliwa Nikaona ndani yake sanduku la agano, kukawa na radi na tetemeko. Mwanamke aliyevikwa jua, mwezi, nyota, akaonekana joka kubwa liko mbele yake, na mama anayetaka kujifungua ili limle mtoto wake. Vita kati ya joka na mwanamke ni mpango kati ya nguvu ya shetani na kanisa. Tunaliunganisha kanisa na Mama Bikira Maria kwa sababu Mama Bikira Maria alifaulu kumshinda shetani kwa nguvu ya Mungu. Kisha mama akajifungua mtoto wa kiume ambaye atawatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa mpango wake Mungu na kwa sababu zake za kimsingi, Mungu alipenda Padre Barnabas Riziki azaliwe katika familia ya Baba Josefu na Maria. Ni mtoto wa sita kati ya watoto saba wa familia hiyo, wavulana wanne na wasichana watatu. Kati ya watoto hao saba, yeye amechagua kumtumikia Mungu katika maisha ya upadre au ya umisionari, kufanya kazi ya kichungaji kimataifa. Mungu anamwambia, usiogope, kwani ninamuongoza vizuri kila ninayemuita katika utume wangu. Maneno haya tunayapata katika kitabu cha Yeremia anayesema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Pia nabii Isaya anasema, nimekuita kwa jina, wewe ni wangu. Isaya 43:1b. Katika somo la pili tunaona jinsi Mtakatifu Paulo anavyowaunganisha Yesu na Mama Bikira Maria katika ushindi wa shetani na ubaya wake, yaani dhambi na mauti. Ushindi huu, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Baba Askofu alisisitiza hilo sana katika mahubiri yake jana kule Arusha. Yesu aliwapa mitume wake mamlaka hayo ya kuwaondolea watu dhambi, na mamlaka hayo yako mikononi mwa padre. Ndiyo maana mapadri wanahitaji sala zenu ninyi waumini ili kutimiza vyema mamlaka hayo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana sharti amiliki yeye, yaani Kristo, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wake wa mwisho ni mauti. Mwanangu Padre Barnabas, wewe umejitoa sadaka kwa ajili ya kupambana na hawa maadui wawili wa Yesu Kristo, dhambi na mauti. Jisadikishe na mateso katika utume wako, lakini usishangae Yesu anakuita kama ulivyo, kama alivyoita Simoni Petro na Andrea pamoja na nduguze. Hivyo basi, kwa sakramenti ya daraja takatifu umeshirikishwa mamlaka ya Kristo kutakatifuza, kufundisha na kuchunga. Wahubirie watu neno la Mungu kwa mamlaka na uadilifu, ili wavue watu wapate kuokoka. Katika somo la Injili, ndugu zangu mapadre wapya, upadre ni kazi ya kuhudumu katika kanisa. Tumesikia katika somo la Injili tafakari ya Bikira Maria katika kwenda nchi ya milimani kwenye mji wa Yuda. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Baada ya kusema hayo, alianza safari yake kuelekea kutekeleza ile ndiyo jibu la Mama Bikira Maria la mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena.
Ni jibu la kila padri anayeitwa na Mungu, anayejibu ndio ya upendo wake. Mama Bikira Maria alifanya kila mwanadamu ajaye ulimwenguni apate wokovu. Hivyo basi, ndiyo ya padri kama ya Mama Bikira Maria inaleta wokovu duniani. Mwinjili Luka anaonesha sura halisi ya kumbukumbu ya wakati mgumu wa safari ya wito wa Bikira Maria. Hakika haikuwa rahisi kama tunavyofikiri kwamba Mama Bikira Maria alitimiza yote aliyotaka Mungu. Ilibidi ajiongeze zaidi kukamilisha ndiyo yake kwa Mungu. Alisafiri kutoka nchi ya Yuda kwenda nchi ya milimani kumuona Elizabeti. Matunda ya kushangaza ya kuondolewa utasa wa Elizabeti unadhihirishwa ndani ya kanisa, kwani kanisa linatuzalia watumishi, mapadri na watawa wa kulitumikia kanisa. Wimbo wake Mama Bikira Maria, tazama tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, utaendelezwa kwa matunda ya mapadri na watawa ndani ya kanisa. Mwanangu Barnabas, muombe sana Bikira Maria akuongoze uweze kuishi maisha yako vizuri ya upadre, uwe karibu na watu wa Mungu, uwe tayari kuwaambia ukweli ndugu zako kama anavyosema Mtakatifu Paulo alivyomwandikia Timotheo, katika wakati ufao na wakati usiofaa, karibia, onya na himiza watu, ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa maisha ya kimisionari uliyochagua na kwa utii wako, usichoke kusali daima na kutimiza na kuwatakatifuza watu. Kusali misa siyo sheria, ila ni wajibu wa kwanza wa padri. Bila kusali misa na kupenda Yesu Ekaristi, upadri unakosa nguvu. Vionjo na mvuto wa upadri wake. Nilipomuuliza Padri Barnabas ni nini kilichokugusa au kilichokufanya uyapende maisha ya upadri na sio vinginevyo, nilimuuliza kweli kweli. Basi Padri Barnabas aliniambia vitu vilivyonivutia kuupenda maisha ya upadri ni maisha ya mapadri mbalimbali niliyokutana nao katika safari ya kukua kwangu, walionionyesha upendo wa pekee. Mapadri hapa tuna kazi kubwa. Kumbe watoto wanapenda upadri kwa sababu tunawapenda. Mapadri kujali na kuwapenda watoto na kuwapa zawadi kama rozari. Nilipojiunga na shirika la Mtakatifu Aloisi na kuyajua maisha ya Mtakatifu Aloisi ya kujitoa kwake yalinivutia sana, nami nikaamua kujitoa na kuyapenda maisha yake. Hayo ndio aliniambia. Akasema, ila basi changamoto mbili nilikutana nazo. Nilishindwa mtihani wa kujiunga na seminari ya St. James nikiwa darasa la 7. Nilisikitika na kulia sana, alisema. Baba na mama yangu walinitia moyo na kuniambia watasali kuniombea. Walinitia moyo na nikadhamiria kusoma kwa bidii ili baada ya form 4 nijiunge na seminari. Mungu alisikiliza sala zao, nikashinda darasa la 7 kwenda kusoma Mrereni. Lingine alisema ni kwamba changamoto alikutana kabla hajafikia upadre. Baba yangu kufariki siku niliyoingia Usa Seminari kidato cha 5.
Mpaka leo sijaelewa bado. Naomba niseme kidogo hapa, nisingependa mahubiri haya marefu. Tulikuwa tunawasiliana na Padre Gaspar. Kaniambia Barnabas anapata kwenda Usa. Sasa basi babake ameleta fomu niijaze hapa. Huo ni wajibu wa ninyi wazazi, muone jinsi watoto wanavyowapeleka mbinguni. Basi padri alimwambia Yosefu na mama hapa, mje muulize, mpeleke hii kadi kule kwa baba paroko Padre Fulgence Sangao, mkasaini ili awajue kwamba nyinyi mna mtoto anaenda seminari. Yeye alikuwa kule nyumbani. Yosefu alikuja na mama, wakuta padri anaungamisha kulingana na ripoti waliotupatia. Wote walienda kuungama. Wakarudi kuungama, kaja akapokea Ekaristi, ndio akaenda ofisini kwa paroko. Kajaza ile fomu akarudisha kwa padri. Padri na mtoto wake huyo Usa seminari. Yule rekta seminari sijamfahamu nani, nafikiri yuko hapa. Tunampongeza pia, amefanya kazi nzuri sana ya kibaba. Wakutana na baba padri hapa. Basi padri amerudi kule Usa kumpeleka siku ile ile. Amerudi amepaki gari pale nyumbani. Mama huyu akamtuma mjukuu, nenda muite padri, ndugu yake anaumwa. Padri kwenda kumwangalia, kuta ndugu yake yule anaumwa. Akarudi nyumbani kwenda kuchukua mafuta ya wagonjwa, akaja kumpaka kilema. Wafisha kilema, wakasema apumzike kwa amani. Siku ile ile anampigia rekta simu, tunaomba yule mtoto wa seminari umrudishe kuja kuzika baba yake. Nataka kumpa baba Barnabas jibu kama nilivyosema. Utume wa upadri wake umeanzia ndani ya familia yake. Utume wa upadri wake umeanza kumpeleka baba yake mbinguni. Baba alipata sakramenti tatu atego siku ile naenda seminari, kuungama, Ekaristi Takatifu na mpako wa wagonjwa. Kuna mtu mwenye mashaka kwamba baba yake yuko mbinguni? Kwa hiyo nataka nimpe jibu kwamba Barnabas baba yuko mbinguni. Kuna wazazi wengine hawataki kufanya ushirikiano huo. Barnabas ndio changamoto, yani nani amewahubiria leo nyinyi wazazi mlioko hapa mweze kujua hilo jambo. Sorry kwa kufanya mahubiri ambayo marefu, lakini inanibidi nifanye hivyo. Hakuna siku nyingine. Changamoto atakazokutana katika utume. Baba Padre Barnabas, yatafakari haya mwanzoni mwa utume wako huu ili ujue mwendo unaotaka kuupiga. Mwisho wa safari yako ya utume wako useme, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Kuishi upadri na utume wake unazungukwa na mambo mengi sana sasa hivi, dunia ya science na teknolojia. Huko ndiko unakokwenda kufanya utume wako. Na napenda kuambia mapadri wenzake tulio wageni jana, upadri na usasa, sijui Kiswahili vizuri hicho niliwekaje. Kuwa makini na usasa. Padri haendi na usasa, bali anatawala usasa ili kuhakikisha kwamba tunu za Injili hazimezwi na usasa au wakati wa usasa. Tunu za Injili. Nimeingia kwenye mambo haya, akisha ayumo, lakini asikubali tunu za Injili, anazijua tunu za Injili ni zipi. Ya pili, haki na ukweli. Jua kwamba padri ni mwakilishi wa taifa zima la Mungu. Hakuna hila wala uoga katika kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu, hata ikimlazimu maisha, ikimlazimu kufa. Hii ndiyo changamoto kubwa ambayo inamlazimu kila padri katika utume wake. Kama ni kufa unakufa, lakini ndio ukweli unabaki huo. Umtumikie Mungu kwa bidii na uaminifu, ndivyo utakavyookoa roho nyingi. Wingi wa maisha hauhesabiki kwa miaka ya utume, ila kwa yale utakayofanya mema. Uwe tayari kuwa na Uwe tayari kuwa na kovu. Nielewe vizuri hapa. Kila mtu anielewe vizuri hapa. Uwe tayari kuwa na kovu, tayari kuwa na jeraha. Maana wafuasi wa Kristo lazima wawe na majeraha na makovu. Maana Yesu atakuuliza, imekuwaje wewe huna jeraha wakati mimi ninayo majeraha mengi? Yesu alimwambia Tomaso, ulete mkono wako, lete kidole chako, weke hapa na mkono wako ili uweze kuona ubavuni mwangu. Injili ya Yohane sura 20 mstari wa 27. Ukubali upweke ndicho ulichochagua. Upweke ndicho ulichochagua. Ndiyo mapadri wapya pia nawaambia ndicho ulichochagua. Yesu alikwenda zake mahali pasipokuwa na watu, akawa anasali huko. Ndio upweke unaosema mimi hapa. Luka sura ya 5 mstari wa 16. Maisha ya sala. Hakuna padri anaweza kwenda bila maisha ya sala. Never. Ukubali kuchoka na kutamani kuchoka. Kuchoka na utamani kuchoka. Hiyo ndiyo heshima ya kutumwa na Yesu Kristo. Wale mitume walirudi wakakusanyika mbele ya Yesu kwa uaminifu, wakamweleza yote waliofundisha. Yesu akawaambia, twendeni peke yetu mpaka mahali pa faragha mpate kupumzika. Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 30 hadi wa 31. Ukubali lawama, kukataliwa kwa ajili ya kushika ukweli. Usipende kupigiwa makofi na kutafuta urafiki na watu huku ukiupindisha ukweli. Marko sura 15 mstari wa 13 hadi wa 14. Kuna watu wengine wanapenda walipindisha ukweli. Mapadri kazi yao ni he. Watu wote wakapaza sauti wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, kwa nini? Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, msulubishe. Ukubali kupiga gharama za wengine kwa ajili ya kanisa la Mungu la Kristo. Kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 13. Kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amepewa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya Mungu. Ndugu yangu Padre Barnabas na Wakristo wote wa hapa Lengo, wageni wetu wote, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuita vijana wengi, wavulana kwa wasichana, kujiunga na maisha ya upadre na ya utawa. Yesu aliwaagiza wafuasi wake wa kusali na kuombea mito. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hivyo muombeni Baba wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Luka 10 mstari wa 2. Shukrani zangu za dhati ziwaendee mapadri wote ambao wamemsaidia Padre Barnabas kufikia katika utume katika kanisa la Mungu, na kwa namna pekee viongozi wa mapadri wa Roho Mtakatifu ngazi zote za malezi, wazazi, walimu, walezi na ndugu zake na marafiki. Ninawashukuru wote walioandaa ibada hii na yote ambayo yatatumika siku hii ya leo katika kumpongeza Father Barnabas Riziki. Amani iwe kwenu.